Wa kanisa la Kianglikana dayosisi ya Nambale katika kaunti ya Busia amewataka wabunge kutumia hekima watakapopiga msasa mawaziri walioteuliwa. Askofu huyo Isaiah Obuya amekosoa kuteuliwa tena kwa mawaziri sita ambao walikuwa wamefutwa kazi, akitaja hatua ya Rais William Ruto kama ambayo inakinzana na matakwa ya Wakenya yaliyosababisha maandamano na mawaziri hao wateule kufutwa kazi.
Majina yao yatapeleka kwenye bunge ili majina yao yapigwe msasa. Na ninaomba wabunge wetu wale ambao watahusika katika kuwapiga msasa ya kwamba wasiwarejeshe wale ambao walikuwa katika baraza la mawaziri lile la zamani, kwa sababu inakasirisha sana wana Gen Z. Sasa tunaomba Gen Z ninajua kwamba hawajafurahi, nina imani kwamba hawajafurahi na hata sisi hatujafurahi. Watakapokaa katika bunge wakiwapiga msasa wale ambao wameteuliwa na rais kujiunga na baraza la mawaziri, wale sita na wale tisa, ama watakuwa wangapi sijui, wengine wataongezwa, wasirejeshwe, kwa sababu tunataka amani, tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya.
Ombi langu leo, Mr. President alisikia our cry, but it's a high time that hatukutaka that any of that cabinet arudishwe. So kwa wale ambao wamerudishwa, ambao wanapelekwa tena vetting kwa parliament, tunaomba our MPs, tafadhali, we don't want them again. Na hata kwa wale ambao wamechaguliwa wapya, kama kuna any mwenye ako na issues concerning mambo ya ufisadi, please, is a high time, hatuwataki.
Kitu muhimu ambacho ningependa president afanye ni kwamba ile cabinet ambayo ametoa ama phase ya kwanza ambayo ametoa, tungeomba kwamba ikuwe representation ya wananchi wote na pia achukue stakeholders wote ambao wanahitajika, ndiposa waweze ile picha ambayo inaonekana ya baraza la mawaziri likuwe linazingatia tribe zote ambazo za Kenya.
Na mimi kama Gen Z siku ya leo niko tuna ujumbe kwa rais wetu mpendwa ambaye ametusikiliza yale kilio ambacho tulikuwa nacho huo mwezi kuanza huu mwezi ulioanza. Ni kwamba sisi hatukuwa sawa na wale mawaziri ambao walikuwa wamechaguliwa, na ukasikiza kilio chetu. Na sasa hivi saa hii tumeona ya kwamba umeanza kufanya kazi, lakini bado ni ombi letu ya kwamba kwa hao mawaziri ukateue wale mawaziri ambao wanatusaidia, sio wale mawaziri ambao wanaenda kule ili wakapate tu pesa na kukaa kando. Na sisi kama Gen Z hatutachoka, tutahakikisha ya kwamba tumeweka mabadiliko ambayo yatatusaidia sisi na wazazi wetu.